Mheshimiwa Gavana, ninakukabidhi keki hii ikiwa ni zawadi kutoka kwa Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, ikiwa ni shukrani kwake, na maalumu inaelekezwa kwa watumishi wote ambao wanashiriki moja kwa moja kuhakikisha shughuli za TRA hazikwami. Asante kwa kulipa kodi na pia kuwa mdau muhimu katika ukusanyaji wa kodi kwa ustawi wa jamii na maendeleo ya nchi yetu. Kazi iendelee, pamoja tunajenga taifa letu. Zitaendelea kukupa taarifa za masuala ya kikodi na kujua wapi tupo katika eneo la kikodi, lakini pia kuna kitabu cha taarifa za hesabu za Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kipindi kilichoishia Juni 23, pia kuweza kupata picha zaidi namna gani mamlaka inaendelea. Kwa hiyo nakukabidhi mfuko huu na vilivyomo ndani yake. Itoshe kusema tu hii ni zawadi kwako kutoka kwa Kamishna Mkuu. Asante.
Mheshimiwa Gavana, katika mwaka wa fedha 24/25 TRA imekasimiwa jukumu la kukusanya lengo la takriban trilioni 31.05 likiwa ni lengo ghafi. Na hadi kufikia mwezi Novemba tumeweza kukusanya trilioni 12.94 sawa na asilimia 105.1 ya lengo ambalo tulikuwa tumepashwa kulikusanya katika kipindi hicho, ama asilimia 41.67 ya lengo la mwaka mzima. Ni dhahiri kuwa ufikiwaji wa lengo hilo hadi kufikia Juni 2025 unahitaji mashirikiano na walipa kodi pamoja na wadau mbalimbali ambao wanahusika katika mnyororo mzima wa kufanikisha ukusanyaji wa mapato hayo. Sambamba la hili, uwajibikaji wa TRA hauishii katika kukusanya tu, bali kufikisha fedha hizo katika maeneo mbalimbali kama ambavyo imeainishwa katika sheria zinazotuhusu. Katika kutimiza hili, ushiriki wa BoT umejipambanua katika maeneo ya kisera na utendaji wa moja kwa moja, ikiwemo usimamizi wa mabenki, uhamishaji wa fedha, maboresho katika mifumo na maeneo mengineyo mengi tu. Yote haya yana mchango chanya katika kupanua wigo wa kodi wa walipa kodi, kuleta wepesi kwenye ulipaji wa kodi na kuboresha usimamizi wa mapato yanayoratibiwa na TRA. Sambamba na hilo, BoT kama taasisi na yenyewe ni sehemu ya walipa kodi ambao wanachagiza katika kufikisha hilo lengo la trilioni 31. Hivyo basi, sisi kama TRA katika mwezi huu wa Disemba tumeutenga maalum mwezi kwa ajili ya kuwashukuru walipa kodi wetu, ikiwemo wale ambao wanachagiza katika kuiwezesha TRA kutekeleza majukumu yake. Kwa muktadha huo, tuko hapa kwa niaba ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kuwasilisha salamu zake za shukrani kwako na wana BoT wote kwa namna ambavyo mmechangia katika ufanisi wa TRA. Kama sehemu ya shukrani za TRA kwenu wana BoT, tutakabidhi kwako zawadi kutoka kwa Kamishna Mkuu, lengo kuu ikiwa ni kuweka alama ya kutambua mchango wenu, huku tukiamini kuwa alama hiyo itakuwa chachu katika kuyakuza mashirikiano ambayo yako ili kuweza kwenda hatua ya juu zaidi kwa manufaa ya nchi yetu. Mheshimiwa Gavana, baada ya kusema hayo, nipende kukutaarifu kuwa katika kipindi cha mwezi huu wa Disemba 2024, TRA ina lengo la kukusanya trilioni 3.46. Kiasi hiki hakijawahi kukusanywa toka Mamlaka ya Mapato Tanzania iweze kuanzishwa. Hivyo tunatarajia kuweka rekodi mpya katika mamlaka yetu.
Sambamba na hilo, kwa kipindi cha mwezi Januari 2025 mpaka Juni 2025 tuna lengo la kukusanya trilioni 15.27. Sasa malengo hayo yote yataweza kufikiwa iwapo TRA itaendelea kuboresha usimamizi na kuweka mazingira rafiki ya ulipaji kodi, ikiwemo kuendelea kukuza mashirikiano na walipa kodi na wadau mbalimbali walioko katika mnyororo wa ulipaji kodi. Hivyo tunakuomba wewe na timu yako tuendelee kuimarisha mashirikiano yaliyoko sasa baina yetu.
Tunapoelekea kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya, nitoe assurance kwenu TRA kwamba tayari tumeshafanya utaratibu, tutafanya extension ya masaa ya kulipa kwenye mabenki ambayo mara nyingi huwa tunashirikiana nao vizuri. Tumewapa instruction wata extend muda, watalipa mpaka late hours, lakini for the sake of conveniences mifumo yetu yote iko vizuri ili kurahisisha mtu atakapokuwa anataka kulipa ataomba control number, ikishatoka kwenu ikija kwetu sisi tunawezesha na tumeshajipanga vizuri kuhakikisha kwamba malipo yanafanyika bila kuwa na changamoto yoyote. Sisi mifumo yetu iko imara na wataalamu wetu wako kazini 24/7. Sisi hapa huwa tunafanya kazi kwa shift. Unajua wengine huko wakiwa mtaani hawajua, inawezekana wasifahamu kwamba Benki Kuu ana operate 24 hours. Kwa sababu kuna watu wetu wa mifumo muda wote wapo. Kama mtu akipata tatizo, ndio maana hata wale hackers huwa wanashindwa. Sababu akitaka kuingilia atakutana na watu wako macho, wako kazini, watamuona, watamshughulikia huko huko. Kwa hiyo nitoe tu assurance kwamba sisi kama Benki Kuu ya Tanzania tunatambua wajibu tulionao wa kusimamia sekta ya fedha, na sekta yetu iko imara na inaendelea kufanya vizuri, inaendelea kuwezesha watu wote wanaotaka kufanya miamala ili kuwezesha shughuli za kiuchumi zitekelezeke, wazifanye vizuri. Kwa hiyo ushirikiano uliopo kati ya Benki Kuu na taasisi yenu ni wa muhimu. Lakini tunafahamu kuna directorate ya usimamizi wa mabenki, hiyo ya financial sector supervision. Wao mara zote tumekuwa tunaangalia hata kama kuna extension ya kufanya kazi masaa ya ziada, ukimjulisha yeye ndo anatoa instruction kule kwenye mabenki. Kwa hiyo utaona ushirikiano wetu na nyie, hakuna namna mnavyoweza mkafanya kazi peke yenu, vitu vingi mnatutegemea. Lakini nitumie nafasi hii kuwajulisha tu kwamba sisi huku tumejipanga vizuri na kutoa assurance kwa Watanzania wote. Utakapotaka kufanya malipo, kila mmoja ahakikisha anatumia mifumo iliyopo. Mifumo yetu iko imara, iko madhubuti na haina changamoto zinazoweza zikakwamisha ukusanyaji wa mapato. Kama mtu ataamua kulipa kwa hundi, mifumo yetu ya touch iko vizuri. Na kama ataamua kulipa kutoka moja kwa moja kwenye benki, kwenye akaunti yake, kama ni malipo makubwa, mfumo wetu ule wa TIS uko vizuri, hauna tatizo. Lakini tumedevelop mfumo mwingine sasa ambao unawezesha mtu hata kutumia fedha, anaweza akatoa kwenye akaunti yake akalipa kwa simu. Kwa hiyo kwa mfumo wetu huu wa TIPS ambao tunaita ni Tanzania Instant Payment System uko vizuri, umetengenezwa na wataalamu wetu wa ndani, na tunashukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais aliuzindua ilikuwa mwezi wa 3 pale Arusha, na katika utendaji kazi umepunguza gharama za uhaulishaji wa fedha, lakini umekuwa ni mfumo miongoni mwa mifumo bora mpaka sasa nchini, ambao pia unawezesha watu sasa wanapofanya malipo, ukipata ile control number unaweza ukalipa tu moja kwa moja kupitia kwenye simu yako, hata kama fedha ziko kwenye akaunti ukahamisha, ukaleta, ukalipa. Kwa hiyo nasema haya kwa sababu sasa hivi tuna migrate kwenda kwenye utaratibu wa kulipa kidijitali, na ndiko dunia ilikohamia. Kwa sisi kama Benki Kuu tumejipanga vizuri Kuhakikisha mtu yeyote anapotaka kulipa kwa njia yoyote ile, tuna facilitate fedha zinalipwa zinaingia kwenye akaunti za serikali. Lakini pia tuhakikishie kwamba akaunti zote za serikali ziko salama. Sisi tunasimamia akaunti za serikali na akaunti za mabenki, ndio jukumu letu tuliopewa kisheria.